Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue kuwepo kwa Katibu Mkuu BAKWATA Taifa Ustadh Nuhu Jabir Mruma. Nitambue kuwepo kwa mwenyeji wetu Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Sheikh Walid Alhadi bin Umar. Nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali, mashekhe, watu wa mada ambao wametayarishwa kwa siku ya leo, akina baba na akina mama na nyote mliohudhuria kwa ujumla, pamoja na waandishi wa habari. Na nirudie kwa kuwasalimia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Somo nililopangiwa kusema ni Ramadhani na maadili. Na tukisema maadili hufasiriwa kwa maana mbalimbali, lakini moja ya tafsiri ya maadili ni mwongozo unaomsaidia mtu katika kuamua kipi ndo sahihi na kipi sio sahihi katika maisha yake. Na sisi Waislamu, mwongozo huo ambao huja baadaye ukajenga tabia na staili ya maisha mtu anaoishi nayo, umetengenezwa na Qur'ani, umetengenezwa na Sunna, vyote hivi tulivyoletewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadili haya wataalamu wanasema jamii inapokuwa ina mchanganyiko wa mila na desturi mbalimbali, wakati mwingine huwa vigumu sana jamii ile kutengeneza maadili ya namna moja ambayo wao watakubaliana kwamba haya ndio maadili yetu. Hivyo sisi Waislamu tunalo jukumu popote pale tunapokuwa kuhakikisha maadili yetu tunayalinda, tunayasimamia ili tuweze kukaa kwenye mstari wetu ule ule ulio sawasawa. Na jukumu hili linaanza kwa wazazi kuwasimamia watoto tokea wakiwa wadogo, kujenga yale maadili, kwa sababu maadili yanatakiwa yabadilike au ndio tabia yake mtu. Wataalamu leo wanaeleza nguvu ya kile kinachoitwa tabia, wanasema the power of habits, kwamba tabia ina nguvu sana. Lakini wao wameendelea kufuatilia tabia kwa mwanadamu huwa inaanzaje, yaani vile ambavyo wewe leo unavifanya automatic bila hata akili yako kufikiri vilianzaje. Wanasema kuna vitu vitatu. Kuna kitu wanakiita cue, kuna kitu wanaita routine, alafu mwisho kuna kitu wanaita reward. Cue ni kile kinachoanzisha mwendo, yaani yule ambaye sasa kuvuta sigara imekuwa ndo tabia yake, ndo utaratibu wake, kuna kitu kilianzisha mwendo, ima kwa kuwaiga wenziwe au kwa ile curiosity yake kutaka kujua hii sigara inakuwaje. Baada ya kile inafuata routine, kule kurudia rudia, na mwisho ni kile kinachoitwa zawadi, kwamba baada ya kufanya vile anajisikiaje. Hivi vikirudia mara nyingi, ndo sasa inabadilika inakuwa tabia. Na ikishajikita hiyo tabia, akili huwa inasimama kufikiri, inakuwa sasa mwili unakwenda tu, wanaposema Wamasri shaghal automatic, mwili unafata tu. Kwa hiyo vile ambavyo vimejengeka kwa mtu kuwa ni tabia, ukitaka kujua kuwa hii ni tabia yake ni vile anavyofanya bila kufikiri. Akitokea mtu akisema ana shida, anataka msaada, asaidiwe fedha, watu wenye tabia mbili utawajua hapo.
Yule ambaye kutoa ni tabia yake atafanya bila kufikiri. Ukiona unafanya hivyo, hiyo ni tabia yako. Yule ambaye kutoa si tabia yake ataanza kutengeneza conditions. Inawezekana muongo tu huyu, anaweza kuwa sio kweli, huyu anaweza kuwa mlaunga tu, alafu mimi naweza kutoa hapa alafu ikawa hivi, kwani wengine hamna wa kutoa mpaka nianze mimi? Kuna tofauti ya yule mwenye tabia ya kutoa na yule ambaye hana tabia. Mwenye tabia anafanya bila kufikiri. Kinachotakiwa tukibebe ndani ya mwezi wa Ramadhani, yale tunayotakiwa tuyafanye, tuyafanye sasa yawe tabia, yawe ndo maadili. Wataalamu wanasema tabia huwa haiondoki, ile habits huwa haiondoki. Unaweza kuibadilisha tu kutoka upande mmoja ikaenda upande mwingine. Ndiyo maana asipolindwa vizuri mtu huwa anarudi kwenye ile tabia ya zamani, kwa sababu huwa haiondoki, huwezi kuifuta ikawa haipo kabisa. Unachofanya, unabadilisha routine na unabadilisha zawadi, kisha tabia ile kutoka upande mbaya pengine inakwenda upande mzuri. Na kwa sababu mabadiliko yanawezekana, ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia na kujua ile umuhimu wa zawadi, man sama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hii ndio reward. Akifunga mtu Ramadhani kwa kuamini kwamba ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutarajia malipo, huyu zawadi yake ni kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hivyo jambo muhimu sana la kubeba kuondoka nalo ndani ya Ramadhani, lengo la Ramadhani ni kutufanya tubadilishe tabia. Kama mtu kabla ya Ramadhani alikuwa mwizi, baada ya Ramadhani au yeye anatafuta anawapa wengine. Ndio maana tukaambiwa mtu akikosa kheri za Ramadhani, huyu amekosa kila kitu, kwa sababu lengo la Ramadhani ni kukubadilisha tabia, na njia nzuri ya kufanya ni baada ya kuelewa tabia inaanzaje. Yule mlevi anaosema hawezi kuacha pombe hakuanza tu kwa kuwa mlevi, kilianza kinachoitwa kiu, pengine aliona nyumbani wanakunywa, rafiki zake wanakunywa, kisha ikatengeneza rutini kwamba ni jambo la kila siku, na mwisho ile reward kwamba akinywa anajidanganya, anajisikia vizuri. Kwa sababu ya kurudia rudia sana, sasa imekuwa tabia yake. Ramadhani inakuja inaonesha, inamfundisha kuwa anaweza kuacha, kwa sababu kaweza kujizuia kwa siku 29 au 30 kuthibitisha kwamba anaweza kuacha na kubadilika. Kwa hiyo lengo kuu la Ramadhani na kusemwa mada yetu Ramadhani na maadili ni kwamba yote yaliyo mabaya yanayojulikana na sheria yetu kuwa ni mabaya, ambayo kwa namna moja ama nyingine mtu kajikuta yumo mle ndani, asiseme haiwezekani, ajue inawezekana. Lakini la pili tunalofundishwa kwenye Ramadhani, kwa maana Ramadhani na maadili, ni kile kinachoitwa self discipline, uwezo wa wewe kujitengenezea nidhamu ya kwako mwenyewe. Huwezi kuimpact discipline kwa wengine kama kwako hakuna. Na ukitazama Ramadhani ni discipline tupu. Na leo wataalamu wanasema self discipline ndiyo funguo ya mafanikio ya kila jambo. Yule unaomuona kidunia leo kafanikiwa sana, sasa anaitwa profesa. Mpaka akawa profesa ni kwa sababu ya kumaster hicho kinachoitwa self discipline. Yule unaambiwa mfanyabiashara mkubwa sana, mpaka akafikia huko ni kwa sababu ya self discipline. Chochote unachotaka kufanya, kama huna utaratibu wa wewe kujitengenezea nidhamu maalum kwenye maisha yako, kwenye jambo lile, huwezi kufanikiwa. Ramadhani inatufunza hivyo. Ndiyo maana ukaambiwa, wanazuoni wanasema hata uzi tu mtu akitia ndani ya mdomo wake, akitoa akirudisha tena, ataambiwa funga yake imeharibika. Unaweza kujiuliza, sasa kwani uzi tu unanifanya nishibe? Ni self discipline ndio kinachofundishwa. Kwa hiyo Ramadhani inatufunza namna hiyo, ili tukitoka kwenye Ramadhani tukitumia self discipline huko nje ya Ramadhani katika maisha yetu, siku zote tutakuwa watu wa kufanikiwa. Kwa hiyo haya mawili Ndio yanabeba hasa moyo wa mada niliyoambiwa niseme, Ramadhani na maadili. Tujue maadili kwa maana ya tabia anayokuwa nayo mtu kwetu sisi inatengenezwa na nini? Qur'ani na Sunna. Tabia huwa inaanzaje? Inaanza kwenye cue, inakuja kwenye routine, alafu inakuja kuwa ndo habit, ndo tabia yake mtu moja kwa moja kwa sababu ya zawadi ambayo mwisho anapata. Je, tabia inaweza kubadilika? Ndiyo, unaweza kubadilika kwa sababu Ramadhani inatuthibitishia hilo kuwa inawezekana. Aliyokuwa hawezi kukosa sigara kila baada ya dakika 5 anaweza sasa kwa siku 29 au 30. Maana yake inawezekana. Kwa hili ni jambo muhimu. La pili, self discipline. Ramadhani inatufunza hivyo. Chakula unacho, unaweza kula ndani na ukatoka nje ukasema umefunga na watu wakakubali, lakini unajizuia. Maana yake unatengeneza hiyo self discipline ambayo ukiiweka kwenye chochote katika maisha utafanikiwa na utakwenda vizuri. Mambo mawili haya ni muhimu kuyabeba, kuyaelewa na kwenda nayo. Jambo la tatu, ulimwengu mzima unazungumzia leo suala la mmomonyoko wa maadili, na kwetu limekuwa linasemwa, imeanza kusemwa na rais wetu, amelizungumza mufti wetu na kutuhimiza tupambane na jambo hili. Jambo hili nilisema jana kule kwenye uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani, na hapa naona nirudie. Wataalamu wa historia wanatuambia jamii yoyote ikikua inakutana na changamoto zake, zinakuja changamoto. Ili jamii ile iendelee, ni lazima iwe na mipango ya kukabiliana na changamoto zile. Ikishindwa kutengeneza mipango ya kukabiliana nazo, ina commit suicide, maana inajiua yenyewe. Na tunaona huko nyuma ametufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi chake kulikuwa na changamoto za wakati ule, aliweza kupambana nazo akazishinda. Tumepata Uislamu leo na waliofuata na waliofuata na waliofuata. Leo na sisi tunazo changamoto za kwetu, zinaweza kuwa kubwa au ndogo, lakini msingi wake ni sisi kujipanga vizuri, kuwa na taratibu za sawa sawa, tutaweza kuzishinda. Vinginevyo tutakuwa tunakufa, tunajiua wenyewe. Kwa hiyo badala ya kulalamika sana, wewe mzazi, jikague muda gani unatumia kwa watoto wako. Jiulize mwenyewe, kwa sababu kuna tofauti ya kulea na kufuga. Wewe nyumbani kwako unalea au unafuga? Kufuga ni kwa wanyama. Ukiwa na kuku wako unataka wanenepe, wakienda sokoni uuze bei nzuri. Wakati mwingine kwenye nchi za wenzetu huko wamegundua wanyama wakipigiwa mziki pia huwa ndio wanakula sana. Kwa hiyo wanawawekea mpaka na mziki wawawekee ili wale sana wanenepe wauze. Wewe mzazi unatakiwa kulea, sio kufuga. Ikiwa nyumbani kwako unahakikisha watoto wanavaa nguo mpya, king'amuzi kikisha unalipa haraka, bando la internet lazima lipatikane kwa haraka, hii inaweza isiwe kulea ikawa ni kufuga, kwa sababu wala hutazami wanaangalia nini kwenye hicho king'amuzi unacholipia. Moja ya katuni zinazopendwa sana inaitwa Simpsons. Mtengenezaji wa katuni ile Matt Groening mwenyewe amejisifu kwamba yeye ni mtu asiyeamini Mungu na ni mtu anafata kitu anaitwa anarchist, asiyoamini taratibu za sheria, kanuni na miongozo, na kwamba hayo anataka yaonekane kupitia kazi yake. Na wewe unalipa king'amuzi kile haraka watoto wasikose The Simpsons bila kujua nini kiko nyuma yake. Tujikague sana, tusije kuwa tunafuga tukadhani tunalea na kule kulea tunakutupa. Haya tukiyabeba yatatufaa sana, na twende na ujumbe huu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atufanye miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.